Siku ya leo ni siku ya mzuri sana, maana Mungu ametupatia neema, na hii neema wengi wametamani kuipata lakini hawaipati, na haimaanishi ya kwamba wao walikuwa ni wabaya mbele za Mungu ama sisi ndio wazuri. Hapana, bali Mungu ametuchagua sisi ili tupate hii neema ya kufika hapa mbele zake kwa siku ya leo. Najua ya kwamba kila mtu anajua shabaha gani kwa hapa kwa siku ya leo, sababu wengi wetu tunaenda kanisani lakini hatujui ni kitu gani tunafuata kanisani, na sababu ya hiyo ndio tutaenda kushangaa watu wanafika kuanza kufanya mambo tofauti tofauti na ile yenye ilisababisha wao wafike nyumbani. Kumbe ndugu zangu, muda kama na hii ni muda yenye hii dakika mbili tatu tuzipatie Mungu, tuzipatie Mungu, sababu Mungu ndio mwenye ametupatia hii muda na sisi tumpatie. Najua wiki hizi mbili tatu tumekuwa tuko tunazungumzia mambo mengi, na wiki mbili iliyopita tulizungumzia kwa nini uongozi unashindikana kanisani, na tukaenda kuona chanzo cha kusababisha viongozi washindwe kuongoza kanisa la Mungu, na tukaenda kuona ndani hapo kama ushauri nayo kumbe nao ni ya muhimu sana. Ushauri na ile watu kuelewana ama kukua kwa pamoja inakuwa ni vizuri zaidi sana, sababu ninapokuwa hata kama niko kiongozi, sababu viongozi vyote wanapokuwa wako viongozi wanasema kwamba wanaonekana ya kwamba wao ndio wanajua mingi kupita wale wenye wanaongoza. Hapana. Lakini ile inakuwa inasababisha kiongozi akose kuweka wengine pamoja, apate kutia ama kuongea nao pamoja. Sasa siku ya leo tuko tunaenda kuzungumzia kwa ajili ya kutembea kwa pamoja. Najua mara nyingi watu wakiwa kanisani wanaanza kuangalia kwamba kanisa ndio imesababisha watu wanakuwa pamoja, na sababu ya hii inaanza kuleta ugumu sana kwa watu kutokufanya mambo kulingana na kwa jinsi Mungu anataka mambo yafanyike. Bila kupoteza muda, tutaenda kufungula vitabu vyetu katika kitabu cha Waefeso 4:1-6.
Waefeso.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso 4 mpaka 1. Najua Viswahili viko tofauti katika Biblia, lakini ninaenda kusoma katika Kiswahili changu hapa. Waefeso 4:1-6 inasema hivi. Moja inaanza: basi mimi niliye mfungwa kwa kuwa namtumikia Bwana,
Na wasihi muishi.
na wasihi muishi maisha yanayostahili wito mlioitwa, muwe daima wanyenyekevu, wapole na wenye subiri na wenye saburi.
Amina.
Vumilianeni ninyi kwa nyinyi kwa upendo. Fanyeni bidii ya kuhifadhi umoja uletao na Roho kwa kuzingatia amani iliyo kati yenu. Kuna mwili mmoja na roho moja, kama vile tumaini mliloitiwa na Mungu ni moja. Kuna Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Sita na mwisho namalizia. Kuna Mungu mmoja na Baba wa wote, ambaye yuko juu ya wote, afanya kazi katika yote na yuko katika yote.
Waefeso ni makanisa mengi yana mafundisho ya asili. Maandiko haya yanafundisha mambo ambayo tunapashwa kuamini. Ikiwa mtu anapashwa kuwa na tabia njema, lazima aamini kwa usahihi, kama isivyo basi anajihusisha na mambo ya dini peke yake. Paulo anaendelea kutuonesha kwamba kutuonesha kukumbuka ama kutukumbusha namna gani ya kuishi katika ukweli. Paulo hapa anaenda kutuambia kwamba namna gani jinsi ya kuishi na ukweli, na kama haiwezekane, maana yake kuna shida yenye iko kati yetu. Maana yake kuna shida pia ya kutokuelewa, sababu maandiko yako wazi kwa jinsi Paulo anavyozungumzia. So Paulo anataka kila aliyeamini aelewe jinsi ilivyoletwa na Roho Mtakatifu na kufanywa washirika wa kanisa hili la Elohim Revival Mission. Sababu sio wewe peke yako ulijifanya wewe useme kwamba ufike kwenye kanisa la Elohim Revival Mission. Ni Mungu ndio mwenyewe alikutuma uende ukahudhurie ibada katika kanisa la Elohim Revival Mission. Na pia hii inaenda kutufundisha ili tushiriki ufalme wa Mungu. Hii yote Paulo iko anatuzungumzia. Paulo iko anatuzungumzia. Anaenda iko anatuonesha namna gani jinsi tunaweza tukatembea, namna gani tunaweza tukatembea kwa umoja. Paulo alianza kwa kuishi ukweli ndani ya kanisa. Paulo kwa kusema kwa kusudi akuwe Paulo aliishi ukweli ndani ya kanisa, kuishi kama Mkristo. Paulo aliishi ukweli ndani ya kanisa na kuishi kama Mkristo. Paulo alianza hizi sura nne za kwanza kwa kuzungumzia umoja ndani ya kanisa. Inabidi tuwe na umoja wa kweli ndani ya kanisa. Kama hatuna umoja wa ukweli ndani ya kanisa, ni kusema kwamba hakuna kitu chochote chenye tunaweza kufanya. Hakuna kitu chochote tunaweza tukafanya, sababu ukweli wa umoja wa ukweli ndio wa muhimu. Mwachane kwanza na ukweli ndio wa muhimu zaidi. Maanake umoja wa ukweli ndio wa muhimu, inastahili tunaufanya. Na kama hatuna umoja wa ukweli ndani ya kanisa, hapo tu hapo tunafika tukupoteza muda bure. Sababu kama tunafika hapa na ile umoja yenyewe wengine yenyewe wanaweza kusema kama ya unafiki. Kama tunafika kanisani na umoja ya unafiki, hiyo ni ilivyokuwa nikiendelea kusema, unajua Mungu ni mkubwa, na hiyo sio distraction hapana. Hiyo ni sisi to pay attention. Paulo alianza hizi sura nne kwa kuzungumzia umoja ndani ya kanisa. Inabidi tuwe na umoja wa kweli, tusiwe na umoja sijui kama wa njia mbili, hapana. Tuwe na umoja wa ukweli ndani yetu, kila mtu au awe na ile umoja Na mimi jinsi unavyoniona mimi.
Amena.
Usiwe na mimi kwa mafikiri mbili, nitakuwa na huyu, je, kesho vitakuwa namna gani namna gani? Hapana, kuwa na mimi jinsi unavyoniona, jinsi nilivyo mimi, ili ile ndio upendo, ile ndio umoja wa ukweli.
Amena.
Na hapo tunapashwa kuelewa kuitwa kwetu na kuishi wito wa Mungu. Sababu kama hatuko na ile umoja wa ukweli hapa kanisani, hatutaishi ile wito wenye Mungu ametuita tuwe hapa kanisani. Na kwa sababu hatutaishi ile wito, itatusababisha tu tena vurugu zinatuingia ndani mwetu hapa na kusababisha mambo yasiende kufuatana kwa jinsi Mungu anataka yaende. Na ndio kwa maana Mungu anafika kutukumbusha siku ya leo ya kwamba tuwe na umoja kanisani na inabidi tuwe na umoja wa ukweli. Hivi tutaenda kuangalia mambo kadhaa siku ya leo, ili kwa kuangalia namna gani jinsi tunaweza kutembea kwa umoja. Kitu cha kwanza chenye tutaenda kuangalia ni wito wetu kama Wakristo. Tutaenda kuangalia wito wetu kama vile Wakristo, sababu Mkristo huwa Mkristo sababu ameitwa. Mkristo huwa Mkristo sababu ameitwa. Na kitu kingine cha pili, kuishi wito. Tumeitwa, maanake tumeitwa. Na pia kwa sababu tumeitwa, tuishi wito wenye tumeitwa. Na kwa nini tumeitwa? Na kitu cha tatu tunaenda kuangalia na kwa nini tumeitwa. Nikisema kwamba kitu cha kwanza, wito wetu kama Wakristo. Kitu cha pili, kuishi wito wetu. Cha tatu ni kwa nini, ni kama vile swali, kwa nini tumeitwa? Kwa nini tumeitwa? Kwa nini tumeitwa? Tumeitwa hapa kanisani, ama tumeitwa kwa kuunda kanisa. Tumeitwa kwa Mungu mmoja. Tumeitwa kwa Mungu mmoja. Na tumeita kwa Baba mmoja. Tujue kwanza hili.
Amena.
Hatuitwi kwa Mungu wawili, na hatuitwe kwa baba wengi, na hatuitwe, tumeitwa hapa kanisani. Kitu cha kwanza, Wakristo wote, tujue kwamba Wakristo wote, sisi wote wenyewe tuko humu, tumeitwa. Ukienda kusoma ile mstari wa kwanza wa Waefeso 4 inatuambia hivi: basi mimi niliye mfungwa kwa kuwa namtumikia Bwana, na wasihi muishi maisha yanayostahili wito mlioitwa. Mlioitwa. Hiyo mstari ya kwanza inaenda kutuzungumzia. So unaenda kuona kutengeneza ama Mtume Paulo aliwasihi wanaume na wanawake, wavulana na wasichana kuishi kulingana na wito wao. Paulo alikuwa kwenye akili yake wito wa Mungu kama mtoto wake na washirika wa ufalme wa Mungu. Lazima tuishi maisha ambayo yanaonesha utii wetu kwa mfalme Yesu Kristo.
Amena.
Je, Paulo alikuwa akiishi wito wake?
Je, Paulo alikuwa akiishi wito wake? Tumesikia kwamba Mtume Paulo aliwasihi wanawake na wanaume, wanawake, wavulana na wasichana kuishi kulingana na wito wao. Paulo alikuwa kwenye akili yake wito, akiishi wito wa Mungu kama mtoto wake na washirika wa ufalme wa Mungu.
Amena.
Ni lazima tuishi ambayo yaonyesha utii wetu kwa ufalme Yesu. Je, Paulo aliishi wito wake? Unaona, maandiko yalikuwa wazi. Maandiko yalikuwa wazi. Unaona, Paulo kusudi ya kuwe Paulo, kwanza jinsi maandiko yalivyosema, aliishi wito wake, na imeonyesha kusema kwamba yeye aliishi kama vile mtoto wa Mungu. Aliishi kama vile mtoto wa Mungu. Kwa sasa wito wake ulikuwa gerezani. Si tunajua kwanza ile Paulo kusudi kazi yake endelee vizuri, Mungu alimfanya nini? Alimtia kwanza mfuki, alimtia gerezani. Unaona, alimtia gerezani kwa ajili ya Injili. Wito wake ulikuwa kufungwa na Yesu Kristo. Ulikuwa kufungwa na Yesu Kristo. So ukienda kusoma Waefeso 6:19-20, mwenye ko tayari tusome kwanza hapo. Waefeso 6:19-20, ili tuone jinsi Paulo alivyokuwa huko gerezani. Waefeso 6:19-20.
Okay, tunasoma katika jina la Yesu, Waefeso 6. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu ili niibariki, nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi nipasavyo kunena.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wakati watu wanaweza wakakuona kusema kwamba huyu hajui ongea, huyu akikuwa mhubiri hawezi kuwa ajua kuhubiri, hawezi kujua kufanya nini. Lakini Mungu anapokuita atakutia mahali kwenye watu watakusahau kama wewe ndio wewe. Na ndio kwa maana hapa Paulo alienda kutiwa gerezani kwa kufungwa ili kwa kufanya kazi ya Mungu. So alifungwa na Yesu Kristo. Na ndio kwa maana ukienda hiyo Waefeso 6:19-20, so aliona, inaenda kutuelezea kwamba aliona wito wake kama ambasada ama ambasaderi wa Kristo, kama mfungwa wa Injili. Alifungwa kama vile mfungwa kwa kufanya kazi ya Mungu, kwa kutangaza Injili. Na ndio kwa maana Paulo alifanya mambo mengi yenye kwa leo inathibitishwa na kila kanisa lolote ama kila madhabahu yoyote inayokuwa duniani. Hata ukienda kwa Waislamu kuna nafasi yenye Waislamu wanafuata mwelekeo wa Paulo. Kanisa zote hapa duniani zinafuata mwelekeo wa Paulo. Yeye alijua kwamba ni mfungwa, na kwa jinsi ni mfungwa ni lazima afanye kile chenye anaambiwa afanye, hapana, afanye, sio chenye yeye mwenyewe anapenda afanye, Hapana, sababu yeye ni mfungwa, anafanya kile chenye anaambiwa afanye. Na ndio maana hata pia ukienda kusoma Wafilipo 1:12-14, wakati Paulo alikuwa gerezani aliishi wito wake. Aliishi wito wake kama ilivyo alivyofanya akiwa gerezani. Je, sisi tukiwa kwa hiyo nafasi na sisi tukifungwa, je, vitu gani tunaweza tukafanya? Ama wakati tunaenda kazini, ama tunafanya nini wakati tukiwa kazini? Sisi tukiwa kazini mahali pengine tunafanya mambo ya Mungu, ama tunafanya jinsi Mungu anavyotuongoza, ama tunafanya jinsi Mungu anataka sisi tufanye? So pia hapa mambo mengi yanaenda kutufasiria. Pia ukisoma Wakolosai 1:9-10, ni lazima tuishi maisha ya kumheshimisha Mungu. Ni lazima tuishi maisha ya kumheshimisha Mungu, sio ya kumdharaulisha Mungu. Kwa kumheshimisha Mungu ni kufanya mambo ya kulingana na kwa jinsi tunasema ya kwamba sisi ni Wakristo.
Amena.
Hapo tunaenda kuheshimisha Mungu. Kwa kumdharaulisha Mungu tunafanya mambo ya nje ya matakwa yake.
Amena.
Hapo tunamdharaulisha Mungu, sababu sisi kwanza tumesema kwamba sisi ni Wakristo, kisha wane tuona huyu Mkristo ni mtoto wa Mungu. Sasa namna gani iko nafanya mambo kama na hii? So tayari unaona mtoto yeyote akienda fanya ubandi barabarani kule na watu wanaanza sema ule mtoto kama anafanya hivi manake ni mambo yenyewe wazazi wake wanafanyaga nyumbani, ndio kwa maana na yeye anafanya huko. Hali zake manake jinsi unavyomuona ndio jinsi wazazi wake wanavyokuwa. So tabia ya mtoto wanaijua, manake tabia za wazazi wanazijua kufuatana na watoto, kupitia watoto. Kumbe hile na sisi kama vile Wakristo ni lazima tuishi maisha ya kuheshimisha Mungu. Ikiwezekana ona, manake ikiwezekana ona na tuanze kufikiria namna gani ndivyo inavyoonekana ni vitu gani ndiye Yesu Kristo anahitaji kwetu. Sababu kama hatujue ama hatuone vitu gani venye, ama hatujue vitu gani venye Yesu Kristo ama Yesu Kristo anahitaji kwetu, ni vigumu sana sisi kusonga mbele kama vile Wakristo.
Amena.
Ni vigumu sana. Hapa tumeenda kuona tayari, tumefika kuelewa ya kwamba Wakristo wote wameitwa. Wakristo wote wameitwa. Na hii inakuwa ni vizuri zaidi sana wakati watu wako hapa mbele wakisema, wako hapa mbele tunapozungumzia tu wanafunzi, sababu kesho yake itakuwa yako, na inapokuwa yako uangalie namna gani jinsi unaweza kuyafanya. So tayari tumeelewa ya kwamba sisi wote tumeitwa, tuko hapa tumeitwa, hakuna mtu yeyote mwenye hapa hakuitwa.
What?
Kitu cha pili chenye tunaenda kuangalia ni kuishi wito wako. Uishi wito wako sasa. Sisi sote tumejua kwamba tumeitiwa hapa. Tumefika hapa kanisani, tafadhali. Mtoto asitudistract. Sisi wote tumeitwa hapa, si vile?
Ndio.
Tumeshajua kwamba sisi wote tumeitwa. Sasa hivi tunataka sasa kwenda kuambiwa tuishi wito wetu. Ishi wito wako hapa sasa kanisani. Uishi kila mtu kwa jinsi ameitwa, aishi sasa ile wito wake hapa kanisani. Waefeso 4:2-3. Tusomee hapo.
2:3
2:3. Waefeso 4:2-3.
inasema hivi: Waheshimu baba na mama yako.
Waefeso 4
Oh, hii ni 6.
4 2 3 inasema hivi.
Inasema hivi: kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
Amen.
3.
Okay.
Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu, kifungo cha amani. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Tumejua wito wetu hapa kanisani na tumejua ya kwamba sisi wote hapa kanisani tumeitwa, na kwa jinsi sisi wote tumeitwa, tunaambiwa sasa tuishi wito wetu. Maanake wewe mwenyewe umeitwa hapa uishi wito wako, kama vile tunavyoangalia kwa hii mistari mbili, jinsi tunavyoangalia kwa hii mistari mbili, inataka ufikiri vizuri, ufikiri vizuri, ufikiri vizuri, na pia tusaidiane na kukumbushana kwa swali, nani ndiye anaonesha unyenyekevu kwetu? Nani ndiye anaonesha unyenyekevu kwetu?
Mungu.
Upole na uvumilivu zaidi unayeweza kufikiria ni nani? Nani ndio anaonesha unyenyekevu kwetu, upole, uvumilivu na zaidi kwetu ni nani? Ni nani aliyeonesha subira zaidi katika upendo? Hii yote ni nani?
Mungu.
Haleluya. Maanake hapa ya kwanza hapa tunaenda kuangalia mwenyewe anaonesha hivi vyote hapa, ukweli, upole, uvumilivu ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Ni Yesu Kristo peke yake. Na ndio kwa maana usishangae sisi Wakristo kanisani tukikosa kutokuwa na ile uvumilivu au unyenyekevu. Shida inapotokea, unapokuwa na mwenzako kwa hiyo kutembea kwa umoja, mwenzako anapokuwa amekukosea, usishangae ule mtu akikutoka. Usishangae ule mtu akikutoka, sababu ni Yesu Kristo peke yake tu mwenyewe alikuwa mvumilivu wa kuvumilia. Ni Yesu Kristo peke yake tu alikuwa wa kuvumilia, lakini hakuna mwanadamu yoyote mwenye anaweza akaweza kuvumilia. Sababu shida inapotokea kati yetu kwa kutembea pamoja, unaanza kuangalia watu wanaanza rudia nyuma. Ah, ule mtu mbona sikuwa namwazia hivi? Ule mtu amefanya hivi namna gani? Ah, mimi siwezi nikaendelea tena naye, mimi siwezi nikakuwa tena naye. Hapana. Hapana. Ikiwa umoja utadumishwa katika kanisa hili la Elohim Revival Mission, inatupasa kuiga mtazamo wetu kwa Bwana wetu. Umoja usio kitu, manake kama hatuko na ile umoja kati yetu, kama hatuna ile umoja, ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana. Na ndio kwa maana hapa inatuambia kwamba umoja wetu ufanye nini? Udumishwe. Umoja wetu udumishwe. Maanake umoja wetu Tuendeleshe umoja wetu tuliokuwa nao hapa kanisani, tuendeleshe. Na tunapoendelesha umoja wetu tukitia mtazamo wetu kwa Bwana, manake tunakuwa tuko pamoja tukiomba Mungu apate kutusaidia ili umoja wetu kudumishwa. Sababu kama hata tufanye namna gani kwa nguvu zetu peke yetu, umoja kati yetu haitakuwepo. Umoja haitakuwepo. So ukienda kuangalia, umoja sio kitu tunachounda. Umoja sio kitu chenye sisi tunaunda. Tujue kwanza hili. Nani ameunda umoja? Mama Fabio wewe kukuwa na Mama Peter hapo. Mliunda nyinyi wenyewe mliunda ile umoja?
Ni Mungu ndiye aliumba.
No, nyinyi wenyewe mliunda ile umoja.
Hapana,
Mlikutana namna gani?
kwa mapenzi ya Mungu.
Kila mtu pale, mimi naweza, kila mtu pale hajui jinsi alikutana mwenzake. Ya kwanza hii. Tuko humu kanisani, hakuna mtu yoyote mwenye anajua jinsi alikutana na mwenzake. Hakuna. Na hakuna mtu yoyote mwenye alikuwa anajua atakuwa na ataona mtu mwingine kati yetu. Hapana. So ni kusema kwamba umoja sio kitu tunachounda, bali ni kitu ambacho tunahifadhi. Tunaelewa hapo? Umoja hatuwezi tukaiunda sisi, hapana. Lakini umoja ni kitu chenye tunahifadhi, tunachunga. Ni umoja ni kitu chenye sisi tunachunga, tunahifadhi. Sababu umoja hatuwezi tukaiunda, ni Mungu peke yake ndiye mwenye anaunda ile umoja. Lakini sasa kwetu sisi ni kuhifadhi ile umoja kati yetu. Sasa kwa kuhifadhi ile umoja kati yetu ndio tunaenda sasa kuona tunavumiliana, huyu anakosea mwenzake tunasameana, huyu anafanya hivi, tunaangalia jinsi ya kusahihisha juu ya kufanya nini, ya kuhifadhi ile umoja kati yetu. Na kama hatuhifadhi umoja kati yetu, ni vigumu sana umoja kufanya nini? Kudumishwa.
Amena.
Ni vigumu sana umoja kudumishwa. Kanisa inapokuwa na umakini wa ubinafsi, maana tukianza kukuwa na ile hali ya sisi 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 peke yetu tu, haliwezi kuwa na umoja, haliwezi likakuwa na umoja. Wewe mtu mwenyewe unajipenda tu peke yako peke yake peke yake tu, hauwezi ukakuwa nafanya nini? Hauwezi ukakuwa na umoja na wengine, iko impossible. Na ndio kwa maana nasema hapa tunazungumzia kanisa linapokuwa na umakini wa ubinafsi, haliwezi kuwa na umoja na amani, haliwezi. Sababu kila wakati tu itakuwa nifanya nini? Ni vurugu. Ila ugomvi tupu kila mara na kila wakati tu itakuwa iko pale, sababu kila mtu yuko anafanya nini? Iko anashipigania. So wana wa Elohim tuko hapa sote ni kuangalia kusudi tuishi wito wetu wenye Mungu ametuita nao sisi kuwa pamoja kama vile wandugu. Ni lazima tuwe wanyenyekevu, wapole, wavumilivu. Na hii yote itakuwa pale kwa sababu tuko tunahifadhi umoja kati yetu. Tuko tunahifadhi ile umoja kati yetu kwa kuidumisha iendelee kuzidi. Tuendelee kuwa jinsi tulivyo, tuendelee kusonga mbele kwa pamoja, kwa umoja. Mambo yote tunayoyafanya tunaifanya kwa pamoja.
Kila mtu yote shida inapotokea tunaikala chini kwa kuangalia namna gani jinsi ya kuitatua. Mambo yanapokuwa yakifika kutuchanganya, tunaangalia namna gani jinsi Mungu apate kutusaidia ili tusifanye nini, tusijichanganye kwa mambo yote yenye tuko tunafanya. Je, unaona jinsi sifa hizi zilizo muhimu ili tuishi katika ufalme wa Mungu? Tumeona namna gani? Kuanzia kwanza kwa kuangalia jinsi tumejua kwamba sisi wote tumeitwa hapa kanisani na jinsi tunaweza tukaishi wito wetu hapo. Je, unaona jinsi hizi sifa kwanza nne, hizi sifa zilizo muhimu ili tuishi katika ufalme wa Mungu? Tujue kwamba tuna Bwana mmoja. So tunaye Bwana mmoja na ndiye anayesimamia. Tunaye Bwana mmoja na yeye mwenyewe anayetusimamia hapa. Kama hapa tuko hapa kanisani, ni Mungu peke yake ndio mwenye anatusimamia. So Bwana mmoja ndio mwenye tuko naye wa kutusimamia. Na waza hapa hakuna mabwana wawili wenye wanatusimamia. So tunapoongoka tunapata kila kitu, lakini tunapoteza nia yetu. So tumeitwa hapa kanisani, tumeitwa hapa kanisani, Mungu anatuambia tuishi ile wito wetu, lakini tunaposema tumejitosha, tumejiondoa, kitu cha kwanza hatujui kwa nini tulikutana na sisi hapa. Hatujui, kila mtu anajua kwa nini alikutana na mwenzake hapa. Hakuna mtu yote mwenyewe anajua kwa uwezo wake ilimsababisha yeye, ilimfanya yeye tukutanane. Hapana. Na sababu hatujui kitu gani chenye kisababisha sisi tukutanane hapa pamoja. Unaona? Sababu Mungu alituweka fasi moja hapa na iko na shabaha yake. Na iko na shabaha yenye kusababisha anatuweka fasi moja hapa. Sasa tunaposema tuondoke, tujitenge, maana tuanza kujitenga hapa, sisi tunaanza kujitenga, ni kusema kwamba hatutaishi. Maana hapo tunaanza kupoteza kile chenye Mungu alisababisha sisi tukue hapo pamoja. Unaona? Tunaanza kupoteza ile kitu chenye Mungu alisababisha tukue pamoja. Na ndio pale tunasema tunapoongoka tunapata kila kitu, lakini tunapoteza nia yetu. Sasa ni mapenzi ya Bwana ndiyo ya maana yenyewe inabidi tunajua, sio yetu sisi. Unaona? Inabidi tunaangalia sasa mapenzi ya Bwana kama ndio ya maana. Ile Mungu kusababisha sisi tukue hapa kama vile wana wa Elohim, kama vile wandugu, ni ile sasa sisi hapa tuangalie ile mapenzi ya Mungu ndio ya maana, sio yetu sisi, sio mapenzi yetu. Mapenzi yetu haiko ya maana. Mapenzi ya Mungu ama ya Yesu Kristo ndio ya maana. Ndio tunaikala na maanake vurugo zinapokuwa kati yetu sisi hapa, tunafikiri mwanzoni kule tulikutanana namna gani? Kwa nini tulikutanana? Unaona? Kwa nini tulikutanana? Na ile itatusababisha tunaenda kuhifadhi umoja kati yetu. Sababu unapoangalia mwanzoni, mbona mimi nilikuwa niko Tanzania, huu alikuwa yuko Kongo, huu alikuwa yuko wapi, alikuwa wapi, lakini tumekutanana. Mimi sijui kwa nini tumekutanana. Kumbe hapa niangalie jinsi nitengeneze mimi na mwenzangu, tuangalie jinsi ya kuhifadhi umoja ili mafanikio yetu yenyewe Mungu alipanga kule mbele yao. Mara mingi tunapoteza mambo mingi sana sababu ya kutokujua shabaha ya Mungu kwetu. Sababu Mungu hakuwa anafanya kitu tu kwa kufanya fanya, pana. Mungu anakuwa anafanya kitu kwa shabaha. Sasa kwetu kutokuwa na ile uvumilivu, unyenyekevu, Inatusababisha tunakosa vitu vingi vyenye tungelipasha kuwa navyo katika maisha yetu. Katika maisha yetu. So ukienda kusoma Wakolosai 3:12-17. Tusomee kwanza hapa.
Wakolosai 3.
Wakolosai 3:12-17.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu,
Haleluya.
mkichukuliana na kusamehana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, navyo ninyi vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iwaamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Amen.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen.
Amen. Tunaenda kuangalia hapa kitu cha kwanza chenye wanaanza nacho kusema kwamba nyinyi ni watu wake Mungu. Yeye aliwapenda na kuwateua. Kwa hiyo basi, vaeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Mungu ametuchagua tuwe pamoja hapa, ametuita tumekuwa pamoja, anatuambia tuishi wito wetu. Kwa kuishi wito wetu, sababu tuko watoto wa Mungu, anatuambia tuvae moyo wa huruma, tuhurumiane, tusameheane. Shida inapotokea na kosea mwenzangu, tusameheane, tusahihishe. Wema, tuwe wema, tutendeane mema, sio mabaya. Tutendeane mema, na tunapotendeana mabaya tunasameheana, tunahurumiana na tuwe wanyenyekevu. Mambo yakatokea, mwenzako anaanza kusema mambo yenyewe haistahili ama haikufurahishe, nyenyekea, sikiliza, sababu kupitia unyenyekevu itatusababisha sisi tunafanya nini? Tunaendelea kuhifadhi ile umoja tunaokuwa nayo kama vile wandugu hapa katika kanisa la Elohim Revival Mission. So mfano mzuri wa kazi au ufafanuzi wa aina ya roho anayozungumzia Paulo, twende tusome Wafilipi 2:3-8 ili tujue ufafanuzi wa aina ya roho anayezungumzia Paulo. Wafilipi 2:3-8.
2 Wafilipi sura yake ya pili mstari wa ngapi?
Mstari wa 3 hadi 8.
Mstari wa 3 hadi 8 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Mwenyewe.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akiwa ana mfano wa mwanadamu.
Amen.
Amen.
Amen. Tunaenda kusoma Wakolosai 3:12-17. Hii ilikuwa ni mfano mzuri wa kazi au ufafanuzi wa aina ya roho anaye. Sasa hapa tunaenda kuangalia kwa hiyo Filipo, ndio sasa mambo yenye Paulo alikuwa anazungumzia huko kwa Wakolosai 3:12-17. Ndio alienda kufafanua sasa huko chini, alienda kufafanua, basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikra moja, tupendane, tuwe na upendo mmoja na moyo mmoja na nia moja. Sababu kama kila mtu yuko na nia zake hapa, hakuna mambo yote yenye tunaweza tukafanya kama vile tunavyosema tunatembea pamoja. Sababu hii yote hapa inaenda kutuonyesha kwamba sisi sote tuwe na upendo huu umoja, tusiwe na mapendo mbili mbili, kusema kwamba eti mimi napenda huu mtu huyu ama mimi niko na huu mtu huyu, lakini hapana, lakini nipende jinsi umeniona mimi ni Fabrice, unajua kama mimi nanyambaka, mimi nafanyaka nini, nipende jinsi unavyoniona, sababu unaponipenda jinsi unavyoniona mimi hapa, unaponipenda jinsi unavyonipenda, hata kitu kigani kikuwe kitokee, utaendelea kunipenda. Na tukisema tunatengana mimi na wewe, hakuna kitu kingine chenye mimi Fabrice nitafanya chenye kitakuvutia ili unipende tena. Hakuna. Sababu ulinipenda jinsi nilivyo, ulinipenda jinsi nilivyo, na tukitengana, hakuna kitu kingine chenye kitakuvutia ili unipende. Hakuna kitu kingine chenye mimi naweza nikafanya kikuvutie ili unipende, sababu mwanzoni ulinipenda jinsi nilivyo, ulinipenda jinsi nilivyo. Na ndio kwa maana hapa watu wengi wanakuwa wanafafanua hii upendo kusema kwamba hii upendo hapa inabidi inakuwa upendo wa reciprocal, upendo wa nipe nikupe. Ile upendo wa nipe nikupe sio upendo. Sababu tukasema kama upendo wa nipe nikupe ndio upendo, je, sisi tulimpa Mungu nini? Hakuna. Tulipatia Mungu nini kusudi Mungu atupende? Alitoa mwana wake wa pekee, alitoa mtoto wake asulubiwe juu yetu. Je, sisi? Hakuna. So upendo sio wa reciprocal, sio upendo wa nipe nikupe. Upendo sio wa nipe nikupe. Ndio mimi naweza nikasema upendo sio, na ingelikuwa upendo tu ndio wanadefinire kama ni upendo wa reciprocal wa nipe nikupe, kama waseme, kama kwa Korinto kule mwanzoni kule kama ni 11 10 na ngapi, kama hawaseme upendo ni uvumilivu, upendo hauna ubinafsi, upendo ni unani, kama hawazungumze vile, unaona, kama hawazungumzie vile. Kumbe hapa Mungu atalibariki sana kanisa lililojaa watu wanyenyekevu.
Bariki kanisa lililojaa watu wanyenyekevu. Mungu atatubariki sisi tuliokuwa na ile pamoja wa umoja, tukiwa wanyenyekevu, tukinyenyekea kwa kila mmoja akinyenyekea kwa mwenzake, ndio pale tutapokea baraka. Sababu kama hatuko wanyenyekevu ama hatunyenyekee, ni vigumu sana baraka kufanya nini? Kufika. Na hiyo inakuwa hata manyumba ndani ya mandoa. Kama sababu Biblia inasema kwamba mwanamke inabidi ananyenyekea mbele za Bwana, mbele za mwanaume. Mwanamke kama hana ile unyenyekevu mbele ya mwanaume, ni kila siku ni vurugu tu ndani ya nyumba, kila siku ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Kumbe unyenyekevu nao ni umoja wa kuleta nini? Baraka. Kiburi hakifanyi kitu chochote. Kiburi hakifanyi kitu chochote. So Mungu atalibariki kanisa. Mungu atalibariki sana kanisa lililojaa wanyenyekevu. Ibada ni kubwa sana. Tujue kwamba ile ibada ni kubwa sana. Tunapomwona Mungu wetu mkubwa kuliko jinsi tunavyo.